Sio kila unaponiita ofisini kwako ni kujadili kuhusu mahusiano. Kujadili kuhusu mahusiano. Hivi yana faida yoyote katika biashara yako?
Labda nikujibu, hapana, hayana faida. Lakini leo sijaja kuzungumzia masuala yetu ambayo nazungumzaga na wewe kila siku. Yaani kwa taarifa tu kwa ufupi, huyo mwanamke wako anatembea na babangu. Kama nilivyokuona nimecheka sana kwa sababu nikikuona unavyomfikiria, unavyompa yani Maxi, yani unajua unampa vitu vingi ambavyo yani havipo kabisa. So unajua.
Nawezaje kuziamini taarifa zako?
Labda nikwambie, sitaki uziamini, ila utaziamini pale utakapoaminishwa. Jana mimi na babangu tulitoka tukaenda maeneo. Baba akasema nataka nikusurprise. Nataka nikuoneshe mamdogo wako. Muda si punde anakuja mwanamke wako bwana. Alivyo jasiri ananisalimia, anacheka na tabasamu. Mwanamke wa ovyo sana.
Kwa hiyo unamaanisha baba yako anatembea na mke wangu mtarajiwa, si ndio?
Namaanisha mke wako anatembea na babangu.
Sawa.
Unajua unanifurahishaga muda mwingine nikikutazama na kile nilichokiona. Ah, kia Mungu. Hii dunia bwana.
Lazima ufurahi. Kwa sababu unajua sina cha kumfanya baba yako. Asante kwa taarifa.
Unajua Kelvin, nahisi hapo unataka kwamba unamaanisha kisa babangu ana pesa au ana kipato. Lakini mwanamke wako ndo hana akili. Kwa sababu anajua fika kwamba yule pale ni mzee, lakini bado akawa naye. Na yupo na wewe. Just imagine. Ni mwanamke wa aina gani? Eti na wewe unataka kumuoa.
Mayasa. Asante kwa taarifa.
Nimekuharibia siku. Kelvin. Nimemharibia siku.
Sister. Huyu rafiki yangu ana matatizo, mama yake anauguliwa. Tunaomba tukopeshe 300,000. Ana matatizo makubwa sana, mama yake anaumwa. Yaani haelewi ashike wapi, huku na kule ametapatapa. Sasa amenikuta mimi na mimi nikasema nimpeleke kwa sister yangu, maana anatoka mikopo. Hivyo naomba tu tusaidie.
Sasa Sam, huyo mtu kumfahamu. Leo na kesho nimemkopesha labda. Imetokea labda shida yoyote ile. Ametoroka labda.
Dada yangu, nakuomba uniamini. Mama yangu anaumwa, eh? Anapumulia mashine, mama yangu anapumulia mashine. Alafu mimi najulikana, mimi ni fundi umeme maarufu kabisa hapa mjini.
Mimi ndio mzamana wake.
Eh?
Wewe usijali kabisa.
Dada. Nisaidie.
Shida sio hivyo, lakini hawa hapa hivi wanakujaga sana kwa kunyenyekea fulani hivi wakiwa wana shida. Leo hii na kesho anatakiwa nanilia marejesho, anakuwa nini, ajivuta na ajibu shoti. Mimi siwezi.
Utanikaba mimi. Mimi nitajua namshika wapi ili atoe hiyo pesa. Ndio maana ametumia mimi.
Dadangu, mimi niko tayari. Hata uniambie nikuvulie hizi nguo uzishike. Niko tayari dadangu. Mimi hapa nikatoka hata na kaptula tu ya ndani, niko tayari. Niazime hiyo hela. Nakuomba nisaidie.
Sawa, ila Samu, ikitokea shida yoyote mimi nitakaye kufuata ni wewe hapa. Hapa hivi nina 150,000, ila marejesho nataka irudi 170,000 baada ya wiki.
Sawa sawa. Yaani dadangu mimi hata ukisema nilete 180,000 niko tayari. Si ndio kaka?
Wewe usijali sister, mimi nipo. Mimi ndio nimemleta. Akichochola tu hivi.
Siwezi kuchochola.
Fuate mimi. Ofisi yake mimi naijua.
Fundi umeme maarufu.
Sawa. Haina shida, ngoja niwaletee basi.
Sawa.
Haya, vipi mwenzetu? Mbona wangu wangu tena kutoa nduki ni kitu gani umeletea hiyo hela? Unataka kunipigia Kiswahili?
Hata sijaeleza ushaanza kunichamba. Jamani mpenzi wangu.
Mi lazima nikwambie bwana. Mimi mwenyewe nina mambo mengi ya kufanya nyumbani.
Sawa, nisikilize sasa. Yaani ni kama nashukuru tu Mungu. Kwa sababu nilikuahidi jioni. Na kweli nimefight, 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 fight. Nikwambie tu kweli sikufiche, nimekopa. Haki ya Mungu, nimekopa sehemu, nimekuletea. Lakini sasa katika ile hela nimepata nusu.
Umeshaanza sasa. Yaani huo ndo yaani huo ndo Uswahili ambao mimi Tina siutaki.
Usinune.
Nilijua mwenzangu unaniita hapa unipe bwana Tina hela nilopata ni hapa cash. Maswala sijui umepata nusu haya, mimi maswala ndo sipendi yani tunakosana hapo tu. Yaani wewe unanifanya mimi niwe naongea. Unaniambia mimi sijui nina gubu. Mimi Tina naongea sana.
Jamani.
Mimi mama mimi sitaki nikuvunjia heshima.
Mpenzi wangu, tulia basi, ongea polepole. Yaani unaongea utafikiri vuvuzela. Utafikiri tuko uwanja wa mpira. Ongea taratibu tuelewane, tusikilizane. Yaani paka kila mtu anayepita huko ajue kama vile unanidai. Nisikilize mpenzi wangu. Nimepata nusu hapa, 150,000 nakupa. Kesho asubuhi, yani kabla hujaenda kwenye shughuli, na kumalizia hela nyingine. Niamini. Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda. Nimeamua niende nikakope. Yaani niko tayari nifungwe, wewe ubaki uraiani. Mimi niko tayari. Yote hiyo kwa sababu ya upendo wangu kwako.
Umenikera sana bwana. Yaani umeniuzi. Mimi nimeacha mambo yangu huko. Yaani wewe kama una niambie Tina sina. Alafu uone kama mimi kuna shughuli sitoenda. Nitaenda nitajigaramia nakwambia na nitajiposti nakwambia WhatsApp utaona jinsi nilivyokuwa nimeng'aa. Usinibabaishe na hiko kila chako, sawa? Mimi ni mwanamke na ninajua kukitafuta. Sawa? Yaani usinibabaishe kabisa. He. Mimi nataka hela yote. Mimi habari za hela nusu kwanza mimi siwezi kukaa na hela nusu, nitazipoteza.
Jamani mpenzi wangu, basi sawa, nimekuelewa. Kama uwezo ukaa na hela nusu, basi acha niondoke nikaijazilize hii, alafu nitakuletea ikijaa.
Oh baby, nisikilize kipenzi changu.
Nini sasa?
Utaniwe baby jamani, sweetheart. Nige hiyo laki na nusu sawa. Make sure kesho asubuhi mapema mpenzi wangu. Ndio maana nakupenda mwa la azizi wangu.
Hapa kwenye hela nitaongelea maneno kama yote.
Baby.
Haya yote ya jamani.
Mpenzi wangu.
Basi nivumilie mpenzi wangu, sawa? Kesho asubuhi hiyo iliyobaki na kumalizia.
Hey, mpenzi wangu hata usijali. Yaani hapo ukitaka tuende sawa ni hivi tu kunitimizia mahitaji yangu tena kwa wakati. Mpenzi wangu nitakupenda. Yaani kwamba nikifa nitaenda na wewe kaburini.
Sema sasa upunguze uvuvuzela. Mimi unanishinda.
Aya.
Unaongea sana.
Hujazoea.
Nikuzoea hiyo vipi?
Yaani mimi mpenzi wangu ndo nakupendea hapo tu. Matatizo yangu nakufikishia mchana, jioni yametiki. Hapa yenyewe unavyoniona. Nimetoka kwa shoga yangu hata nyumbani yenyewe sijafika.
Lazima nipambane mpenzi wangu. Wewe unafikiri hiyo hela angekuwa mwanamume mwenzangu ningempa?
Hey.
Hata angekuwa baba yangu, hata mama yangu mzazi. Ningemwambia sina mimi.
Lazima upambane kwa malkia wako wa nguvu, mdoli wako. Ha! Wanaosema sijui tutawachiana nakwambia na kwanza mapenzi yetu yanazidi kunoga. Mpenzi wangu nakupenda. Kwa heri.
Haya. Jamani mpenzi wangu mimi najisikia raha. Atanitoboa.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu baba.
Asante sana.
Nisamehe kwa kukushtukiza.
Kama vile umesoma kwenye moyo wangu Kevin. Unajua niko hapa najiuliza maswali mengi sana. Kwamba nini hasa tatizo? Kuna kitu kimetokea cha ajabu ajabu au nini? Kwa sababu ninavyojua mimi kesho na shughuli kubwa sana. Now why calling me here? Na nakuja nakuta watu wengine hapa. Kuna tatizo gani mwanangu? Ha?
Hamna tatizo lolote baba.
Aha.
Kama ulivyosema kwamba kesho nina shughuli kubwa.
Yeah.
Kesho ndo siku yangu ya ndoa.
Sana.
Na mimi nimependekeza hii siku moja kabla ya ndoa nikutane na nyinyi wazazi wangu tuweze kuzungumza mawili matatu, hasa hasa kutupa ushauri, ukizingatia sisi wote ni wageni katika hili jambo, ndo kwanza tunaenda kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Okay.
Kwa busara zenu nyinyi nafikiri jambo litakuwa zuri zaidi. Kwa hiyo nitamani kwanza nianze kujifunza bado mapema kupitia kwenu.
Okay, sasa nimekuelewa. Angalau at least pressure imeanza kurudi katika hali ya kawaida. Kwa kweli, lakini kwa najiuliza maswali mengi sana, eh?
Usiwe na wasiwasi baba.
Ndio.
Kuwa na amani kabisa.
Amen.
Ndio.
Asante sana. Basi kwanza unajua mimi ni mwenyeji zaidi hapo kuliko mwenzangu. Huyu anaitwa Kivile wangu.
Yeah.
Maana mzazi mwenzangu. Pengine na yeye angeweza kuongea na binti hapa kwa sababu wote sisi ni wazazi. Na nia yetu sisi ni nyinyi mwende mkakae pamoja, lakini maisha yale yenye raha, furaha na faraja.
Ndio.
Karibu mama.
Asante sana. Mimi ni furaha tu ambayo niko nayo kwa sababu watoto wanakaribia kufunga ndoa sasa.
Very true.
Kwa hiyo kwa upande wetu na kwa upande wa watu wengine ni furaha sana. Tunachoomba tu kwamba ili swala lipite.
Yeah. Uko sahihi kabisa.
Basi mimi nishukuru sana wazazi wangu kwanza kwa kuja, lakini pia na surprise kidogo kwenu nyinyi kwa baadaye nitawaonyesha. Kwa karibuni.
Asante sana baba.
Sawa kijana. Sawa, asante sana. Na tutaongea angalau kidogo kama ulivyosema kuwekeni sawa. Kwa sababu maisha ya ndoa ni magumu, lakini ukiyazingatia yale maadili yake, inakuwa kama vile unateleza.
Kaka.
No.
Mimi nipo chumbani kwangu basi mara moja.
Lakini sio tuna wageni hapa Rashidi.
Sichelewi, kuna mambo nataka niweke sawa tu.
Sawa, hamna shida.
Jamani, samahani kwa kukatisha mazungumzo.
Bila samahani baba.
Ila tambua sasa Rashidi, hatuendelee sana kikao mpaka utakaporudi. Sawa?
Sawa baba, hamna shida.
Sawa sawa.
Lakini hata mimi naona kama wazazi wangu ningewacha kidogo muende na maongezi. Niende kule jikoni nikaangalia ratiba nyingine, ikiwezekana niandae muda mzuri wa kuandaa chakula.
Lakini sisi hatukuja hapa kula bwana.
Hapana baba.
Tunakuja hapa tuongee na nyinyi. Sasa huyu kaondoka, sisi naye kaenda wapi? Wewe naye unaondoka. Just look.
Lakini baba, hapa ni nyumbani kwenu. Nyumbani kwa watoto wenu.
Okay.
Chakula ni baraka. Lazima mpate chakula. Basi nenda nenda.
Sawa.
Lakini masuala yao mengine yote yamekwenda vizuri.
Vizuri kabisa.
Kwa sababu siku zimekwisha sasa.
Mambo yanaenda vizuri. Japokuwa na ka pressure kidogo hiyo kesho.
Hiyo ni kawaida. Haina shida.
Ni kawaida.
Sawa.
Okay.
Karibuni baba.
Asante sana.
Asante babangu, asante mwanangu.
Sasa baba na mama, nafikiri huu ndio muda muafaka wa kuwaonyesha hiyo surprise nilikuwa nimewaandalia.
Kutuonyesha kutupa ma surprise tunapewa au?
Hii leo ni ya kuona baba.
Okay, okay.
Sawa.
Tuonyeshe.
Wewe Lina, umefuata nini huko?
Swali gani unaloniuliza hilo? Nakuwa kama mtoto, nini nimefuata nini?
Lina, kumbuka kuna mama yako yuko pale nje pamoja na wale wazee. Unashindwa nini kujicontrol?
Rashidi, tafadhali. Mimi waga nikiamua jambo langu siangalii yupo mama, yupo baba, yupo nani. Nachokiangalia mimi moyo wangu unataka nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi niendelee kukaa tu hivi, mimi damu yangu bwana. Damu yangu bwana imeganda, inataka ichemke kidogo.
Lina, hebu acha bwana mambo yako.
Niache mimi nataka bwana.
Lina, mbona unataka kuingiza matatizo mimi?
Duniani kuna binadamu na wanyama. Japokuwa anakuwa na miguu na ngozi za kibinadamu. Ni nini hiki?
Baba, hicho ndo kitu ambacho nimekuwa nikifanyiwa kila siku. Hivi baba, hivi ni kipi naweza kufanya mimi? Ni kipi naweza kukifanya? Baba, unajua rohoni mwangu kuna nini baba?
Una roho sana. Una roho sana. Una roho sana kijana wangu.
Hicho ndo nimekuwa nikifanyiwa kila siku baba. Nimekuwa nikiishi kwa mafunzo yako na maadili yako ulionipa baba. Hebu angalia kwa nini nafanyiwa hivi mimi.
Kwa nini nafanyiwa hivi baba?
Kwa hiyo una uhakika hai kitendo wanafanya sasa hivi, sio? Kwa sababu sio mkanda huo.
Hapo ndicho unachokiona baba. Sio umetoka na nguo zao hizo unaziona hapo baba.
Ha? Wewe mama, hebu angalia binti yako anachofanya.
Yaani mimi nahisi kama vile nazalilika.
Hana aibu, hana aibu kabisa.
Nazalilika. Najuta hata nimefuata nini sijui jamani mimi.
Laiti kama ningekuita mzee wangu nikusimulie nayofanyia bila kuona hii video, sidhani kama ungeniamini.
You know. Ni kweli kabisa. Ni kweli nisingeamini kabisa. Kwa huyu binti nilivyokuwa nimemwamini na kumwona ni mwanamke mwenye adabu, mstaarabu na mwenye maadili, nisingeamini. Lakini leo naona miujiza hapa ndani. Siwezi kuamini kabisa. Huu ni ushenzi. Wewe ulikuwa unataka kukua, anakuua tu manake. Sio? Kama hicho anakifanya hapa na huyu kijana ndani, ameshafanya na wangapi huko nje? Pumbavu kabisa.
Jamani, naomba mnisamehe mimi.
Shuba meat. The fucking basket. No. Binti yako anakuwa namna hii? Anakuwa mnyama hivi?
Wazazi wangu. Sasa mambo ya jikoni tayari nimeshaweka sawa. Kwa sasa hivi tunaingia kula chakula chetu.
Ndio, na huo umbwa mnaofanya unakuwa ndio chakula. We ni mbwa kabisa wewe.
Lina.
Mbwa alikatwa mkia. Yaani tamaa gani hiyo inakuwa kama ya mnyama? Hujaona wakati mwingine au hata sehemu nyingine hakuna kufanya unyama kama huu na ushenzi kama huu. Wewe mwanamke ni mbwa kabisa wewe. Unataka kuniulia mwanangu, unataka kuniulia hapo. Pengine ushakutana na wanawake wanaume wangapi? Si unamuua mwanangu hapo? Na magonjwa ya siku hizi haya. Shwaini.
Lina, umenivua nguo mama. Umenivua nguo Lina.
Shuma miti.
Mungu wangu, mimi naweka wapi uso wangu mimi? Sura yangu naweka wapi Lina?
Tizama shenzi lingine na lile kule ndani. Hata halijui. Mwanangu pole sana. Pole sana. Pole sana.
Mamangu. Lina, umenivua nguo mama. Ni aibu gani hii mimi? Naweka wapi sura yangu Lina?
Tizama.
Kuna nini jamani?
Kuna nini hamjui?
Kuna nini? Umetoka kufanya nini huko ndani? Shwaini.
Kaka, kuna nini kwa?
Wewe umekaa hapa, umelelewa, umepewa kila aina ya ukarimu. Leo unakwenda kufanya mambo ya kinyama kiasi kile? Kile sio chumba chako kile? Sio chumba chako kile? Eh?
Hivi ni umbwa gani mliofanya nyinyi watoto mmekuwa manyani? Hai! Jamani wenye mmenitia aibu Lina. Ningejua mimi nisinge hata kuja mimi ni aibu ile. Lina nakufa hivi.
Ndio iteni wanyama kwa sababu hamna binadamu angeweza kufanya kitu hicho katika muda kama huu.
Hey.
Kuna sehemu nyingi za kukutana, kuna muda mwingi mwingine. Leo saa hizi na sisi tuko hapa hapa.
Oh.
Nyie hamna fadhila kabisa, washenzi wakubwa nyie.
Rashidi, haya ndo malipo niliyopaswa kuyapata kwako. Umeshasahau nilipokutoa Rashidi?
Kaka, naomba unisamehe mimi kaka. Kaka, nakumbuka vyote ulinitoa mbali kaka. Kaka, shemeji ndio alikuwa chanzo cha matatizo yote haya. Mimi sikuwahi kufanya, sikuwahi kumshawishi mimi. Hata leo pia aliniambia tuende ndani. Mimi nilitangulia, akanifuata nyuma, akanishika, akanivuta chumbani kwangu. Kaka.
Rashidi,
Naam, naam kaka.
unakumbuka swali ulilowahi kuniuliza kipindi cha nyuma?
Ndio, nakumbuka.
Uliniuliza swali gani Rashidi?
Nilikuuliza kuwa ni mtu gani au ni kosa gani ambalo mtu akikufanyia kwenye maisha yako huwezi kumsamehe. Ukasema msaliti. Mimi ni msaliti kaka, naomba nisamehe.
Rashidi, mpaka sasa sijafanya kitu chochote kwako wewe kwa sababu nilishakusamehe. Baba, huenda kuna siku moja ungeitwa polisi kwa kesi ya mauaji ambayo imefanywa na mwanao. Mama, hem jaribu kuvivaa viatu vya baba yangu. Wewe ndio ungekuwa mzazi wangu. Wewe ndio mama yangu uliyenizaa. Je, ungeruhusu niendelee na taratibu za kumuoa binti huyu?
Mwanangu,
Jibu mama, tena ujibu ukiwa kama mama yangu mzazi. Ungeruhusu niendelee na taratibu za kumuoa huyu binti?
Kwa kweli mimi nashindwa la kujibu, lakini naomba tu wasamehe.
Kaka, nisamehe kaka.
Rashid, niache.
Kevin, mimi nina nafasi kubwa sana katika mwili wako. Siwezi kuvumilia unyama na ushenzi namna hii. No. Sasa kwa sababu nakupenda, mimi nitatoa maamuzi yangu hapa moja kwa moja. La kwanza nakutaka wewe binti sasa hivi utoke nje hapa. Toka hapa. Chukua na mama yako, toka. Toka nimesema.
Toka Lina.
Na wewe kijana ongeza na wewe.
Naomba uheshimu maamuzi ya baba yangu, ndoa haipo. Lina.
Mchukue na wewe mwenzako.
Baba, mimi tena baba.
No, no way.
Kaka, kaka, kaka.
Nenda.
Kaka mimi
Rashidi, usinilazimishe nifanye kitu kibaya kwako.
sitarudi.
Umeshasikia maamuzi ya baba yangu.
Yaani nyumba ya mtoto wangu anakulea, anakukirimu kila kitu, mama unamfanyia unyama. Nitakuwa binadamu gani kukusamehe kwa kitu kama hicho? Hakuna wanawake wengine huko mjini wa kuwapata. Binti, amka utoke. Chukua mama yako, amka utoke. Sina nyingine. Kosa fadhila wewe.
Tokeni, tokeni, toka.
Haya, toka.
Toka.
Go out. Baba, kwenda.
Panga sasa hivi ondoka. Ondoka nakwambia Rashidi.
Shuba miti. Shuba miti. Kevin mwanangu, pole sana. Pole sana.
Baba, siku moja kabla ndoa yangu anatokea haya baba.
Lia mwanangu, lia upunguze hasira, lia upunguze uchungu, lakini umeteseka sana kijana wangu.
Nakusikiliza mama. Umeniambia nije nikurekebishie nini?
Hapa hakuna cha kunirekebishia chochote, bali tu unaona uwanja huu, uwanja muangalie vizuri.
Mbona mimi sioni uwanja wowote hapa mama?
Kiki kitanda ndo uwanja. Wewe si unaona, wewe usimuona umekuja mpaka hapa kitandani. Sasa yani kinachotakiwa, naomba ondoa hisia zote za kusema kama mimi ni mama yako.
Ah.
Sikia.
Unataka kumaanisha kusema nini mama?
Mimi nataka nione kile ambacho unampa Lina mwanangu, na mimi nataka nikione hicho hicho.
Hey, we mama. Mama, naomba nisikilize. Nakuheshimu sana. Yaani nakuheshimu, wewe ni kama mama yangu. Mimi ningechelewa kidogo kuzaliwa mimi ningekuita bibi tafadhali. Naomba tuheshimiane, nakuomba.
Sikia. Sasa nakwambiaje, wewe si mbishi? Kwanza angalia mboni za macho yangu zinasema nini? Mimi nakupenda sana. Na sikiliza. Na ukikataa, yani ukikataa hapa ndani unaondoka. Si umenielewa?
Lakini mama, kama uko kwenye masiara mama, kuwa serious mama yangu.
Mimi sina
Wewe ni mama yangu mama. Mama.
Oh, sikia. Nadhani umenielewa.
Ah, mama.
Mimi nakupenda.
Mama, mambo gani haya lakini?
Mambo gani? Kitu gani mnyamaza? Sikia, mimi sio mama yako na wala mimi sijakuzaa. Si umenielewa? Mimi wewe ni halali yangu. Sikia. Angel. No.
Mama, mama.
Utaondoka. Yaani nakwambia si unakataa? Yaani hapa kwanza nitakufanyia kitu kibaya. Si uko hapa kitandani? Nitamwambia Lina kama wewe hapo umeniomba chochote. Si umenielewa?
Lakini mama,
Mimi sio mama yako, mimi siwezi kukuzaa wewe.
sawa, lakini nipe kazi nyingine mama, lakini sio hii mama.
Hakuna, hii ndio kazi ya maana sasa. Mimi nakupenda. Nataka kuona kile ambacho unampa Lina. Yeah.
Mpenzi wangu, naona toka umefika umekaa kimya, yani kimya kabisa. Sikuelewi una maana gani? Alafu mimi sijakuzoea ukiwa hivyo. Una shida gani? Una matatizo?
Hapana.
Shida nini sasa?
Nimekupigia simu kwa sababu nataka nikwambie vitu ambavyo vimejificha. Nataka leo nikwambie ukweli wote.
Usitaki kwanza kuniambia kama una mimba yangu. Una mimba eh?
Mbona umefika mbali huko?
Una mimba mpenzi wangu?
Hapana.
Ehe, niambie. Yaani nitakupenda sana kama una mimba yangu.
Wala sina mimba. Unajua nini? Mimi ni mwanamke mpumbavu sana.
Niliacha sehemu ambayo yenye mwanga na nikakimbilia sehemu yenye kiza.
Tina, bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha nini? Hebu niweke wazi. Unamaanisha nini mpenzi wangu?
Sijui hata nianzie wapi, maana naona hata aibu kukutazama usoni.
Anzia tu popote, mimi nitakusikiliza. Nipo hapa kwa ajili yako.
Moses, tangu tulivyoanza mahusiano mimi na wewe, sikuwahi kukupenda. Nilikuchukulia wewe kama sehemu ya kitega uchumi kwangu. Sikuwahi kukupenda kabisa. Na pesa ulizokuwa unanipatia, kuna mwanaume ambaye nilimpenda. Basi sawa, nimekuja kumchukulia shemeji yako nguo. Si unajua tena shemeji yako ni msanii. Wow. Nataka nguo fulani hivi. Si unajua wa matozi?
Ah, karibu, tunaona ndo mzigo mpya umeingia hizo.
Ah, kuna ile pale, naomba nichungulie.
Ile pale.
Aya, niambie.
Pokea. Pokea please.
Tina, ina maana vitu vyote hivi kwa ajili yangu mimi?
Nisamehe sana Moses. Najua nimekukosea pakubwa. Mimi ni binadamu. Sio muda wote niko right, nakosea. Naomba unisamehe na kuahidi haitojirudia tena. Naomba tufute yote ya zamani yaliyopita na tuanze ukurasa mpya babangu. Mimi sijakamilika. Nimegundua kwamba wewe ni mwanaume sahihi katika maisha yangu. Naomba nipe nafasi ya pili. Nitajirekebisha.
Basi sawa mpenzi wangu. Pole. Nina kitu cha kukwambia. Kabla mimi sijakusamehe, ningependa pia na wewe unisamehe.
Nikusamehe kwa kosa gani?
Ama kweli mpenzi wangu, nimeamini malipo ni hapa hapa duniani. Na Mungu anakupa yule ambaye unafanana naye.
Bado sijakuelewa, unamaanisha nini? Bado unaniacha katika njia panda.
Mpenzi wangu, kiukweli kabisa, ni kiukweli, naongea ukweli kutoka moyoni. Hivi ulivyokuwa unaona napendeza, nang'aa, nakupa pesa kwa muda mwafaka unaohitaji wewe. Kiukweli zile pesa alikuwa ananipa Mama Lina.
Mama Lina?
Hata nilivyokuambia kwamba zile hela nazipata mimi ni fundi TANESCO. Wala mimi sio fundi TANESCO, sio fundi umeme. Hata spana kushika sijui. Kuna kunichosha. Naanzaje kutoka nje?
Bibi mimi nakuchosha.
Yaani mambo unaonipa, yaani mpaka nalegea lege lege. Huko nje sijiwezi.
Maskini mtoto wa mwanamke mwenzangu.
Hmm.
Wewe usimsikie. Huyo ni mtoto wangu.
Sasa kama mtoto wako ndio wewe sasa hivyo.
Naomba kwa sababu ngoja nikajaribu kufanya chochote kile ili aondoke. Naomba.
Yaani mama na wewe bwana. Wakati tunajua kabisa muda tunaishi wawili tunafunga mlango sasa.
Subiri nakuja. Ya Mungu wangu mimi sijui nitafanya nini.
Mama afungaje mlango
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza kwanza. Sikiliza. Wewe utajua wewe. Fanya ufanyavyo lakini hakikisha mtu asijue kama mimi niko hapa ndani.
Sawa, sawa. Basi subiri. Naomba vaa nguo. Subiri. Ngoja kwanza nikajaribu kumwambia afu ili wewe utoke haraka haraka. Mungu. Lina, najisikia vibaya mwanangu. Nenda dukani kaniletea dawa fasta. Nenda dukani mwanangu, nasema nakuomba. Nakuomba mwanangu nenda dukani.
Sawa mama, naenda basi, naomba niweke tu mfuko.
Najisikia vibaya. Hebu nenda kwanza, wahi kwanza.
Mama, sasa naweka pochi ndani.
Nasikia naomba unachelewa. Mungu wangu si. Lina, Nakuomba nenda.
Abe.
Najisikia vibaya. Niko vibaya.
Sasa sawa, niambie mama basi dawa gani?
Nenda kanunulie dawa. Acha
Basi uje nirushe tu. Hela sasa.
Nenda kachukulia, kwani huna hela Lina? Nenda kachukulia haraka mwanangu. Mungu wangu.
Moze, Moze sipendi. Sitaki utani wako. Ila unajua nini? Kiukweli hata mimi umenivutia sana. Unajua kikubwa ambacho nimevutiwa na wewe ni vile tu kila sehemu nayosogea nakutana na harufu yako nzuri ya marashi.
Are you sure?
Yeah, unajua hakuna kitu kizuri kama mtu akisogea baadhi ya sehemu anakutana na manukato matamu. Kwanza haibo.
Moze. Lina. Ah.
Mama! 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 Moze!
Kwa hiyo namaanisha hadi Lina umetembea naye?
Ndiyo, nimetembea naye. Lakini mimi nilikuwa nafanya haya yote ni kwa ajili yako, ili nipate pesa nije nikutunze wewe mpenzi wangu.
Basi sawa mpenzi wangu.
Yaliyopita si ndwele. Mimi naona tugange tu yajayo. Na Mungu atatusimamia kwa hili.
Sawa mpenzi wangu, mimi siwezi kukulaumu kwa sababu unajua mimi ndo chanzo. Laiti nisingeyafanya haya wala singetokea.
Nashukuru kwa hilo mpenzi wangu, kwa kulielewa hilo.
Mambo si ndio hayo? Vitu vidogo tu alafu unataka kukataa, unataka kukataa nini? Jamani. Haki ya Mungu. Yaani Lina kwa kweli alikuwa anafaidi. Ha! Ui. Nakupa mpenzi wangu. Yaani wewe ni kiboko. He! Kumbe watu warefu mmeumbika hivi. Mama yangu mtoto ni mtamu, wewe sijapata kuona. Ye. Lina ana haki ya kukung'ang'ania. Au nikuvalishe? Nikuvalishe?
Sintavaa mwenyewe.
Kweli baby. Wow. I say. My God.
Mama! Kila kidonda ambacho kilikuwa katika mwili wangu, mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nategemea anaweza kukisafisha ni mamangu. Kila maisha yangu yote nilikuwa nikiishi, mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nampa kipaumbele wa kila kitu changu ni wewe mamangu. Hata haya maisha ambayo mimi leo Lina nayaishi, chanzo ni wewe mamangu. Sitaki niamini, japo kuna muda inanilazimu kuamini kwa sababu tayari nimeshuhudia kwa macho yangu. Mama, kwanza tu niseme asante toka ilipotungishwa mimba yangu katika tumbo lako, ukanilea kwa kuvumilia mengi, umenilea kwa changamoto nyingi, kwa shida mbalimbali, lakini ulivumilia mpaka mwanao nikazaliwa. Hatimaye yamkini ulikuwa una uwezo wa kunitoa ya ukabaki hauna mtoto, lakini ulichagua maisha ya kunilea mimi ukitegemea naweza nikawa ni msaada kwenye maisha yako baadaye. Lakini Mungu akaamua kukuletea kufanana na wewe, akakuletea binti ambaye ndo mimi. Lakini umeamua kunilipizia ubaya wako kwa kosa ambalo mimi nilifanya pasipo kutambua. Eti mamangu uliyenizaa unadiriki kushia mua na mtoto wako wa kumzaa?
Lina, usiseme hivyo mwanangu. Hata mimi natambua kama nimefanya kosa, Naomba tu yaache tuanze maisha mapya mwanangu. Naomba tusomeane.
Maisha yangu anayejua Mungu wangu peke yangu kwamba nitaishi vipi. Na sio kwamba ninashindwa kusamehe. Mimi nimekusamehe mamangu. Ila kukusamehe kwangu sidhani kama kuna chochote ambacho tunaweza tukakibadilisha kwa sasa. Sioni mamangu, sioni. Mama, nimesababisha ndoa yangu kuvunjika kwa ajili ya huyu mwanaume. Mama, yaani hata hilo tu binti yako hujanionea huruma mamangu. Rashidi, hongera sana. Inaonekana kweli nyumba tunajua kupika vizuri sana na sufuria zetu zinang'aa, zinajua kuifisha chakula kitamu sana. Ndio maana hata hujaona shida kula ugali, hata kula ukoko wake pia. Ina maana haya ndo malipo yangu ya upendo wangu kwako.
Lina. Lina, unaenda wapi sasa?
Kila nilipohisi nitakuja kupata kidonda katika mwili wangu, mtu wa kwanza niliyekuwa namfikiria kunisafisha ni wewe mamangu. Na kila kitu nilichokuwa nakifanya, mtu wa kwanza kumshirikisha ulikuwa ni wewe mamangu. Sijui ni kwa nini umeamua mimi kunilipizia kisasi kwa kosa nililofanya pasipo kujua. Mama, unajua fika ndoa yangu imevunjika kwa sababu ya Rashidi. Bado hujaona kama ni mwanaume ambaye nampenda sana katika maisha yangu. Rashidi, asante sana babangu. Naona haya ndo malipo ya wema wangu nilofanya kwako. Na inaonekana wewe ni jasiri sana. Na naondoka humu ndani mama. Na katu uje kuniona mimi Lina nikirudi humu ndani, labda nirudi maiti, nione sijitambue, nione nimekufa.
Lina, usiseme hivyo. Lina. Hey. Rashidi, unaenda wapi? Na wewe unaondoka. Ah, Rashidi, naomba usiondoke.
Mama, sioni sababu ya mimi kuendelea kukaa katika hii nyumba tena. Niliyoyafanya katika maisha mafupi niliyokuja kuishi kwako na katika yale maisha niliyoishi kwa Kelvin yanatosha. Mimi kila siku ni mkosaje. Kila nyumba nitakayoenda kukaa nitakuwa ni chanzo cha matatizo mama. Nimeharibu ndoa ya Kelvin. Nimeenda kuharibu ndoto ya familia nzima. Chanzo chote ni mimi. Haikutosha, nimekuja kukaa katika nyumba yako mama. Nimekuja pia kuharibu kama hivi. Nina sababu gani mimi kuendelea kukaa hapa tena mama? Acha niende. Mimi nafikiri kwa sasa hivi sidhani kama na maisha mengine kuendelea kusaidiwa na watu. Afadhali nirudi katika maisha yangu ya zamani. Nimesaidiwa na watu wengi sana.
Kanisaidia Kelvin, kanitoa mbali, lakini sikuweza kuona msaada wake. Mimi sipaswi kusaidiwa. Acha nikaendelea kuishi maisha yangu. Kwa heri mama.
Jamani, hivi mimi mama wa aina gani? Mimi ni mama wa aina gani? Jamani. Nimekukosea Mungu wangu. Nitaishije bila mtoto wangu? Mtoto wangu ameondoka. Zote ni tamaa za maisha hizi. Hivi mimi ni mtu wa aina gani jamani? Mbona mimi najikuta nakosea tu? Kwa nini mimi nakosea?
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea. Ila nakuombea saa uliniona njaa, gonjwa bila